Yaani wewe leo ndo utanieleza. Ndani ya siku tatu hizi ulikuwa wapi mpaka watu waje kukuulizia hapa nyumbani wanakukosa, lawama zinaniangukia mimi. Na mbaya zaidi umefikia hatua mpaka unaenda kugombanisha ndoa za watu huko. Watu wanaachana kwa sababu yako wewe. Ulikuwa wapi ndani ya siku tatu?
Kwa hiyo kaka, siku hizi tumeanza kufuatiliana, si ndio? Sasa subiri nikwambie ukweli. Wewe si unataka nikwambie ukweli? Subiri nikwambie ukweli.
Leila, ukweli ukweli unasema umeambiwa wewe? Umeambiwa useme?
Mbona mnanichanganya sasa? Wewe unataka kusema, wewe unamzuia. Kuna nini mnachonificha hapa? Nyinyi mnaniona mimi zumbukukwe. Mnaniona taila mimi? Au ndio ulikuwa kwa mabwana zako huko? Unafanya tu upuuzi wako unaojisikia wewe. Na hapa nyumbani ukileta mimba sio kuwa na baba, mimi nakutimua. Niambie sasa ulikuwa wapi?
Yule mdada alofiwa na mdogo wake anaitwa Jicho alitupeleka makaburini kaka.
Huko makaburini ndani ya siku tatu mlikuwa mnakula nini? Au mlikuwa mnakula upepo nyinyi? Eh?
Leila, angalia nyuma yako. Ulisema mimi.
Kumbe nyie sikio la kufa alisikii dawa. Bado mnanifuatilia. Mmenisahau wewe. Hawa siku tatu walikuwa kwangu na bado wananifuatilia. Sasa ngojea niwaonyeshe. Wewe unajua kwa nini mwapoteza kamdomo? Sasa ole wako nisikie sehemu yoyote. Wewe si kidume, tangaza nilichowafanya hawa nitakuja kufanyia wewe. Nimekuja kivingine.
Yaani shangazi yangu, hamna siku nimechukia kama siku ya kufukuzwa msibani. Manake nimefukuzwa kama mbwa. Na kufukuzwa kama mbwa kweli msibani?
Shangazi, kitu ambacho hujakifanya hata kisikuumize kichwa. Alafu yule mdada yule si ulisemaga mchawi na wasiwasi naye, mdogo wake itakuwa kama mwenyewe.
Ni kweli naweza nikakuamini. Kwa sababu yule dada ni mchawi sana. Inawezekana kamtoa mdogo wake kafara, anajizibaziba ili atuambie sisi wengine tufanyaje, tumeua. Ila mimi sijafanya kile kitendo. Ila nimechukia sana siku nimefukuzwa. Watu wote pale, umati wote waliokaa pale wananiangalia mimi. Maanake hata watu wengine ambao wananiheshimu wanakuja kilingeni kwangu, wanakuja kutumia dawa, wamenidharau toka siku nimefukuzwa.
Alafu analia pale hana hata haya. Uso mkavu kama jaua yani.
Kiache yani. Leo nataka nikupe dawa kwenye ahadi yetu ile ambayo nimekuahidi siku ile. Si nilikwambia Monde lazima akuoe?
Ndio nakumbuka.
Leo lazima nifanye jambo leo. Ila naomba kuwa makini. Kitu ambacho nitakachokuelekeza ukisikilize na akili zako ziwe timamu. Sawa? Sasa nisikilize kwa makini. Nipe mkono wako wa kulia. Umeiona hii dawa? Na kukabidhi. Unapotoka hapa usishikane na mtu wa aina yeyote zaidi ya Monde tu. Sio, umenielewa?
Aunti, yani nikimshika tu dawa inafanya kazi.
Yaani ukimshika tu Monde, dawa inafanya kazi, anakufuata mwenyewe mpaka nyumbani unakuja naye. Ila usimshike mtu yeyote zaidi ya Monde. Tumeelewana?
Yaani nitafurahi anti yangu nikimpata Monde, maana ninavyompenda.
Kweli. Kweli.
Anti, basi mimi niende.
Haya bwana anti yangu, nakutakia safari njema. Majibu yawe mazuri.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Nasema wendo mwanangu, Wendo mchizi wangu, roho yangu, familia yangu, damu yangu. Kwenye raha tupo wote, tunacheka kama wenda wazimu. Kwenye shida nipo nawe, unaniita tunakuja, sina presha. Mwanangu ni mlevi, ila roho safi.
Mimi nimetoka nimeenda kuchota maji mpaka narudi, yani kipande kipo kile kile. Angalia, upo sawa na jembe nilikuliacha. Sasa mwanangu kwa lima unacheza.
Oh, wewe unazingua maana. Wewe umenitoa asubuhi umeniambia oh chini kwenye pale palaini tifutifu sio nini tunakuja tunagusagusa tunaondoka. Eh? Chini pagumu kama hivi afu umekubali mlaba bukujelo mwanangu, mlaba wenyewe unaona kabisa mti umeenda juu. Afu unakubali bukujelo. Na unajua kabisa mimi na kazi ya watu kule library inabidi nimalize chap chap niende pale. Mwana akafanya kunisaidia afu mimi nimekuwa kama msaada kosa kwake.
Afu mwanangu acha uvivu. Alivu tifutifu kabisa unapiga na mguu unatifuka. Muda wote yaani mimi nakwambia wewe mvivu, unanenepeana tu. Kibonge kufanya kazi. Wewe unazingua.
Lete maji kwanza.
Alafu binti fulani yule mtoto mweupe nampenda, ndio maana kakako kufukuza kukuta dogo malaya. Utaendelea, alafu unajifanya sharukani kwenye halisi ya kibongo, utaumia. Usipende kula mzigo kwa nguvu, kazi utaki.
Maji yenyewe na chumvi kishenzi, sio dumu hujaosha.
Si ukienda kutafuta wewe bomba lako au ukienda kuchota wewe. Yaani mimi nimepata maji ya kunywa, wao wakuja wanajimwagia mwanangu. Uliona kila rahisi kipindi mimi naenda kuchota maji kule. Kulima mwenye mvivu, unamaliza maji. Yaani sijamaliza vizuri kuongea, umetupia juani. Ili maji haya yapate moto au unataka tubabuke matumbo sasa.
Bwana, wewe kama kimvuli unakiona weka maji kimvulini. Kila kitu sio lazima nifanye mimi babu, vipi? Kosa ni kela babu.
Ngoja ngoja naniumiza tumbo, ninachosubiria kimechelewa. Hey. Mwenzenu na data, akili zangu ziko kando, kifungo kinanipiga fimbo, kila siku kulia na natanione huruma. Ah, kifungoni. Kifungoni. Ah, kifungoni. Ah, kifungoni. Ah, kifungoni. Kifungoni. Ah, kifungoni. Ah. Kwenye foleni hadi jioni, nimebeba ndoto mfukoni, macho kwa mlango, mioyo inaniwasha, dakika zinatembea kama zimelewa.
Mrembo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa sijui.
Mimi niseme kwanza nashukuru sana nimekutana na wewe. Na hii siku kwangu inaweza kawa ni siku ya bahati sana. Hata huko nakokwenda basi mambo yangu naona Mwenyezi Mungu ataninyoshea, atanyooka. Kiukweli wewe ni mtoto mzuri sana. Ni mwanamke mzuri sana na ni mwanamke wa kipekee sana toka nimeanza kukutana na wanawake katika maisha yangu mimi, toka nimeanza toka nimebalee. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Na hivi kuna muda unapataga unajiangalia kwenye kioo.
Hebu kaka, mbona unaongea sana na haraka? Nenda kwenye pointi basi.
Sawa. Wahenga wanasemaje? Haraka haraka haina baraka. Polepole ndo mwendo. Unaweza ukawa na haraka ukakosa bahati nzuri sana au ukakosa dili nono, hujui mimi nikwambie nini. Una haraka haraka tu unataka kwenda. Nisikilize, mwanamke mzuri kama wewe unatakiwa uwe na stara. Unakaa unasikiliza mwanaume huyu kaniitia nini. Alafu mimi tofauti na hao wanaume wengine ambao unaona hapa mtaani wapo wapo. Mimi ni mwanaume tofauti sana. Huwa sikupotezei muda, na kama nakupotezea muda basi nakupa na kitu ili ufaidike. Ni vizuri, ngoja niende kwenye point, maana sije kana nazunguka wakati point yangu ni fupi tu. Nikwambie kitu dadangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena mzuri sana. Ukipata muda kaa kwenye kioo jiangalie, au hata na mashoga zako uambie kuangalia vizuri sana, usikuangalie kwa wasiwasi. Utakuja kunipa majibu. Wewe ni mwanamke mzuri. Na kiufupi nimetokea kuvutiwa sana na wewe.
Yaani nimekupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu, tuanzishe safari upya ya mapenzi kati yangu mimi na wewe. Na naahidi au naamini utaenjoy na utafurahia sana mapenzi yangu kati yangu mimi na wewe.
Nimekuelewa, lakini jibu lako nitakupa kesho. Nitafute, njoo nyumbani, nitakupa jibu lako.
Wanawake warembo kama wewe haifai kuwa hivi. Na kwenye maisha yangu mimi unaponiona huwa siamini kwenye kesho, mimi naamini kwenye leo. Na sio leo tu, naamini kwenye sasa hivi. Kwa ukiniambia masuala ya kesho siyajui, kwa sababu sijui kesho yangu itakuwa vipi. Mimi naamini leo kwa sababu nimeiona. Kesho sijui, kesho ni ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nakupenda, sihitaji kukuchezea. Nahitaji nikuoe, nije kwenu nijitambulishe, nikuoe, nikuweke ndani. Uwe unapika na kupakua. Mwanamke mzuri kama wewe haifai kutembea tembea kwenye jua kama hivi. Haya mambo mtuachie sisi ili tutafute, ili nyinyi mje kutuchukua. Kwa hiyo nadhani kama uko fast sana basi ungenipa namba au kama unaweza kunijibu basi nijibu mrembo.
Usinishike.
Kwani nikikushika kuna ubaya mrembo?
Kwaheri, bye. Yaani watoto wengine sio vipi, anataka ibada yangu tu.
Okay. Nitakupata tu. Mimi ndo Kinde Sela, sukari ya warembo.
Iwe ni kwenye mvua au mabonde, jua kali, anayepanga na kupangua ni
Dunia tamu, ndio maana kila kitu vitamu. Kama mimi muongo, kamuulize Mario, ndio anajua raha dunia, ndio anakuambia dunia tamu. Chini. Wacha.
Kifungoni, kifungoni, kifungoni.
Monde. Monde.
Nani? Mimi?
Sio wewe, ni Monde. Nakuomba mara moja.
Ah, mwanangu demu ananifuatilia kichizi yani. Yaani kila nikijaribu kumkataa lakini wapi anazidi kujileta.
Nenda kamsikilize, unajua amejia kwa shida gani?
Ngoja nikamchane makavu yake.
Nenda kule kavunje ugoko kwa nazi.
Au mabonde, jua kali, anayepanga na kupangua ni yeye. Jahari na tamani hata hadi pasuke, nizame mana nipa kifungoni.
Wewe vipi?
Safi, mambo.
Poa. Afu wewe sinisha ukataaga kule. Shakataaga mazoea na wewe. Mbona una shobo?
Hamna Monde, mimi niko zangu natoka hivyo naelekea nyumbani. Sasa nilipokuona hapo nikaona sio vema nipite bila kukusalimia. Ndio nikakuita nikusalimie, sio kwa ubaya lakini.
Niko poa. Hamna noma.
Haya, za kazi.
Safi.